Kafara ya uongo, kwa sababu ni kama vile Singida walikuwa wanataka kuprove kitu, na sisi wote tumeona kitendo walichokifanya ni kama unamaliza karia ya mchezaji. Kama kulikuwa kuna kosa kalifanya, basi kuna namna ilikuwa ya kumrekebisha kuliko kumtoa dakika za mwanzo kabisa za mchezo. Na ndio hili mimi ambalo nimekuwa kila siku nikilisema, wachezaji wa kigeni tumekuwa tukiwaona kama miungu watu, na sipingi wachezaji wa kigeni kuja na wala sina ubaguzi, lakini tumekuwa tuna kasumba ya kipuuzi puuzi ya kuwadharau wachezaji wazawa. Tumeona kipa wa kigeni alioingia kapigwa goli mbili, Metacha alifungwa goli moja ambalo ni kosa la kiufundi la ukuta ambao ulikuwa umesimama, si ndivyo? Lakini magoli kama hayo umeshafungwa makipa wa kigeni, kafungwa Diarra goli la kona moja kwa moja, lakini ile goli angefungwa Metacha angetolewa, si ndivyo? Kafungwa Diarra katikati ya uwanja na Selebwenzi, kafungwa Kasari goli la vile vile, alifungwa Pinpin Kamara mpira alirudisha ndani, lakini kwa sababu ni wageni na tuna mashabiki oya oya, watu waoni. Sasa kilichonitia hofu ni kwamba huu oya oya sasa umeanza kuingia katika level ya ufundi. Ikiwa mchezaji anakosea uwanjani alafu unamtoa pale pale, hajaumia, hajafanyaje, unamtoa kwa kuonyesha kwamba ile goli alilofungwa hakustahili. Mpira ni mchezo wa makosa. Ni kama kuna picha fulani wanataka kuituma katika jamii ambayo sio picha sawa. Wana namna wanaweza kufuta hiyo picha ambayo jamii inaichukulia, lakini sio katika ambacho wamemfanyia Metacha Mnata. Ni kama kumtoa kafara ya uongo, kafara ambayo hakutakiwa kufanyiwa katika siku ya leo. Na mara zote nimekuwa nikisema matatizo na mafanikio ya mpira wa Tanzania mengi yatatokea katika mkoa wa Singida. Singida ina changamoto zake na itauletea sana changamoto mpira wetu na italetea pia mafanikio mpira wetu kutokana na changamoto zake.
Sio pengine ni pressure pengine ya benchi la ufundi ya mchezo?
Pressure ya nini? Yaani Singida kaanza kucheza na Yanga leo?
Hapana.
Singida kaanza kufungwa na Yanga leo?
Hapana.
Au Singida anafungwa leo? Singida sikafungwa sana, kwani sasa hivi ana alama ngapi?
38.
33.
33.
Umeona? Kwa Singida anafungwa, anafungika na msimu huu kafungwa sana. Sasa unatoka kufungwa labda na Dodoma Jiji, si ndivyo? Alafu unakuja kufungwa na Yanga eti unamtoa golikipa eti kafanya makosa ya kizembe. Yaani ni kwangu mimi it doesn't make sense na kuwa demoralize wachezaji wa kizawa.
Hii ni mechi ya pili kwenye msimu huu Singida anashindwa kupata matokeo ya alama tatu mbele ya Young Africans. Biko, nadhani shida hasa kwa Singida ni wapi?
Tukiongea mpira ni daraja la Singida anapokutana na Yanga. Yaani Singida akikutana na Yanga, Yanga anakuwa yuko daraja la juu kuliko Singida. Mimi sitaki kuongea hayo mambo mengine ambayo watu wanayazungumza.
Yapi hayo Biko? Yapi kwani yanazungumzwa?
Haya ambayo watu wanayafikiria na kuyazungumza. Lakini Singida anapokutana na Yanga, Yanga anakuwa yuko juu kidaraja kuliko Singida.
Nafasi ya Yanga msimu huu kutetea ile kombe unaiona?
Naiona kwa sababu bado anaongoza kwa alama mbili na michezo imebaki michezo sita.
Michezo sita.
Si ndivyo? Anaweza akashinda michezo yote lakini bado ana mechi ngumu, ana mechi na Azam kumbuka, ana mechi pia na Mashujaa.
TRA.
Ana mechi pia na TRA. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa sababu sasa hivi hizi kelele ambazo tumekuwa tukizipiga zinasaidia kuleta mechi ngumu. Uliona mechi ya Singida, ya amini mechi ya Singida Yanga na Dodoma, hakuna aliyeamini kilichotokea. Umeona mechi pia, mechi nyingi zimekuwa ngumu. Umeona mechi ya Azam na TRA, hakuna ambaye anaamini kilichotokea. Kwa hiyo hizi kelele ambazo tunapiga na waandishi msiache, kwa sababu nyinyi mmekuwa mkiutetea sana huu mpira na kuuvusha kwenda daraja lingine. Kwa hiyo tusiache kuupigania na kuhakikisha kila mechi inakuwa mechi ngumu, ili tuondokane na hii nadharia kwamba ukifungwa na timu fulani ama timu fulani ikifungwa basi imeuza mchezo.